Mheshimiwa Makamu wa Rais, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala ndizi, lakini kwa mtu ambaye hana maji hamna mbadala wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hapa Ilemela, nikiwa kama waziri wa maji, nikiri kabisa kuna changamoto ya maji. Tumejenga tenki la zaidi ya milioni 3 pale Buswelu, kwa maana ya Buswelu, lakini wananchi wa Buswelu wameona tenki linajaa maji, wao hawana maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umefika hapa na mimi nilifika eneo hilo la tenki, tulisema tunaleta milioni 500. Milioni 500 imekwishafika. Nataka niwaambie MWAUWASA, mnanisikia na mpo hapa, hamna kisingizio kwa watu ambao hawana maji, na tenki la maji ambalo tumeshalijenga linajaa maji zaidi ya lita milioni 3. Hawa changamoto yao ni mtandao. Tunawapa wiki 6 tu. Mtu ambaye anashindwa kazi hiyo akatafute shughuli ya kufanya. Kwa hiyo mkurugenzi wa MWAUWASA yupo, na mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kijana tu, atakayezingua tutazinguana mchana kweupe, ili wana Buswelu waweze kupata maji safi na salama. Lakini eneo lingine, ndugu zangu wana Ilemela, mahitaji ya maji katika jiji la Mwanza ni lita milioni 160. Mtambo wetu wa Capri Point una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90. Kwa hiyo nini maana yake? Tumekuwa na ongezeko kubwa la watu, lakini mahitaji kwa maana uzalishaji wa maji umekuwa ni mdogo. MWAUWASA, pamoja na kiwango hiki cha maji cha lita milioni 90 ambacho mnakichokizalisha, naomba sana na maelekezo ambayo tunayoyatoa, lazima mgao mnaotoa lazima uwe fair. Sio hawa leo wanapata siku 8, hawa hapa wanapata siku 1, hawa wapati kabisa. Hichi kilichopo lazima kisimamiwe ili wananchi wengine ikiwemo wana Buswelu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kubwa ambalo nataka niwaambie ndugu zangu wana Buswelu na wana Ilemela, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yenu ni nani? Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Mpango. Piga makofi mengi sana kwa makamu wa rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kuona upungufu huu wa maji, ukenda eneo la Butimba tuna mradi wa zaidi ya bilioni 69. Ulikuja ulienda kukagua mradi ule na maelekezo umetupa. Vipo vifaa ambavyo tunahitaji kuvitoa nje ya nchi. Civil structure kwa maana ya matenki tumekwishajenga na machujio tumeshajenga, lakini changamoto iliyokuwepo ilikuwa mapampu ambayo tumeagiza nje ya nchi. Nataka niwape taarifa, pampu zote na vifaa vyote vilivyokuwa vinahitajika vimekwishafika site. Kazi ya mkandarasi na MWAUWASA ni kusimamia muda ule. Niahidi mbele yenu Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka mwezi huu wa 6 mradi ule tutakuwa tumeanza sasa kupampu maji, na nataka maelekezo ambayo nataka niyatoe. Chanzo hichi ambacho tunachokitumia cha Capri Point, maji yote yasukumizwe katika eneo hili la Buswelu na Wanailemela ili waweze kupata huduma maji safi.